Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Inapaswa ikaeje na iweje. Kwa hiyo sisi kwa ujumla kama wilaya ya Mbozi, wana Mbozi kwa ujumla wanapongeza uchaguzi wa chama uliofanyika na wanafurahishwa na matokeo yaliyotokea na wapo tayari kwa ajili ya mapambano ya kuhakikisha chama kinakuwa imara, lakini na utekelezaji wa ajenda ya chama wanaisimamia kwa hali ya juu. Ndugu zangu, kwanza tupongeze chama chetu kuwa na ajenda muhimu na ajenda sawia kabisa ya no reform no election. Kwanza hii ajenda nafikiri ilichelewa, ni muda mrefu, ilitakiwa iwepo toka 1992, sio sasa, kwa sababu nchi yetu baada ya kuruhusu mfumo wa vyama vingi hakujawahi kuwa na sheria ambayo inaruhusu kuwa na mfumo wa vyama vingi. Zaidi zaidi kuna sheria ambayo inampa mnufaika wa uchaguzi kuwa sehemu ya kusimamia uchaguzi ambao ni mfumo wa vyama vingi. Ili jambo linasikitisha na jambo hili limetufanya tupoteze nguvu kazi ya vijana na kukatisha ndoto ya vijana walio wengi kwenye taifa letu la Tanzania, lakini kuumiza vijana na wenye ndoto mbalimbali kwenye taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo mimi nakipongeza chama chetu kwa kuwa na ajenda muhimu na ajenda ya kitaifa. Hii sio ajenda tena ya Chadema, bali ni ajenda ya kitaifa. Lakini jambo la pili, nipongeze ACT Wazalendo kwa kuunga ajenda hii muhimu. Ni ajenda ambayo ina heshima ya kitaifa, ni ajenda ambayo inaenda kurudisha heshima ya kitaifa. Kwa hiyo niwapongeze na nyie kwa kuungana, sio tuungane tu kwa kusema nani awe diwani, nani awe mbunge. Hivi wewe diwani unapatikana kwa mfumo upi? Kwa sisi kama wilaya ya Mbozi tunaunga ajenda ya chama chetu taifa ya no reform no election. Hakuna mabadiliko ya sheria, basi hakutofanyika uchaguzi. Na napendekeza chama chetu ikiwezekana, yoyote atakayeweka nembo yetu ya chama kwenye karatasi la uchaguzi ashitakiwe, achukuliwe hatua za kinidhamu, kwa sababu taasisi hii ni imani ya Watanzania na ndio chama pekee kilichobaki wananchi wanakitumainia. Kimeletewa majaribu mengi, kimeletewa mitego mingi, lakini kimebaki bado kiko salama na kiko salimini. Kina wananchi wana imani na hiki chama. Kwa ni muhimu hizi ajenda tukazichukua kwa mapana na uzito wake. Hatutaki leo dunia ijue kabisa kwamba chama kikuu cha upinzani Tanzania hakikubaliani na uchaguzi kulingana na mifumo ya iliyopo kwenye nchi yao. Leo haiwezekani mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye kwa zamana ni rais ndiye anayeteua mwenyekiti wa kusimamia uchaguzi, yani mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Lakini huyo huyo rais anashuka huku chini anamteua mkuu wa mkoa ambaye kwa namna nyingine unamuona kabisa hana kazi yoyote ya kufanya. Mkuu wa mkoa zaidi zaidi ya kulinda chama chake, anapewa dhamana ya kuwa ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mkoa husika. Manake hata vyombo vyenye taaluma vinamsikiliza yeye, mwanasiasa ambaye ameletwa kulinda chama anasemeje kwa ajili ya mkoa husika. Lakini jambo la pili, huyo huyo rais huyo ambaye anateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anakuja kuteua mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya anaitwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye wilaya, lakini naye ni sehemu ya kusimamia uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi. Huku chini kuna mtu anaitwa mkurugenzi. Mkurugenzi ni mkusanya mapato. Mapato hayo ambayo kwanza inashangaza sana. Sisi wilaya ya Mbozi ina wasomi wengi sana. Halmashauri ya wilaya ya Mbozi wenye degree, wenye PhD, wenye nafasi zao mbalimbali, wenye taaluma mbalimbali. Tunashindwa kuelewa kwa nini tuletewe mtu wa Arusha kuja kusimamia mapato yetu. Kwa nini tusimchague mkurugenzi au mkusanya mapato yetu? Hivi leo huyu anayemleta kukusanya mapato yetu, je, haya mapato ni ya wanambozi au ni ya kwake? Kwa nini tusimchague sisi? Hata anapokosea tumwajibishe sisi.
Kwani hii katiba aliitengeneza nani? Kama ni sisi wananchi, tunapaswa sisi tuchague kama tunavyochagua mbunge, tumchague hata mkurugenzi, kwa sababu anakusanya mali zetu. Hata anapokuwa ameiba, kwanza kuna vigezo vya kujua huyu ana sifa za kuwa msimamizi wa hiki kitu. Lakini tunaletewa mtu anasema mimi tayari nimekuwa hivi na anakusanya hela zetu. Yawezekana hata huyo aliyemtuma anaweza kasema niingizie milioni 200 na sisi tusihoji kwa sababu hatukumleta sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, kupitia nini? Ujumbe huu wafikie huko kwamba sisi wa Tanzania hatupo tayari tena kuburuzwa na hatutakuwa tayari, na sisi tunaendelea na ajenda yetu ya no reform no election. Na lenye kuleta uelewa mpana pengine na kutaka kujua hii kauli ya no reform no election. Unajua pengine NLD wamelichukulia kwa juu juu na wasijue maana yake, lakini lazima tujue na tujifunze kwamba NLD hiki ni chama gani na kilianzishwa kwa misingi gani na kiko wapi na kimetapakaje vipi nchini. Watanzania wanaijua hiyo NLD? Yawezekana ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa misingi ya kuhadaa ajenda za Watanzania. Jambo la pili kwamba kuna pengine mgongano wa fikira. Wapo wanaosema ni chama kimoja hakiwezi kuzuia hili jambo. Pengine ni uelewa, na sisi tunaamini katika demokrasia, na ndio maana tunasema hiki ni chama baba cha kufundisha demokrasia nchi hii. Tunasema hivi, wakitaka wajifunze waje wajifunze kwetu. Tunazungumza kwa vitendo na tunaweza tukawajibu kwa vitendo, nao wakawa walimu wazuri wa kupeleka hii ajenda mbele. Hiki ukisema ni kachama kamoja hakawezi kuzuia hii ajenda, tafsiri yake ni kwamba uelewa wako ni mdogo sana wa kufikiri kwamba ajenda ya chama kikuu cha upinzani Tanzania inakuwa ni ajenda ya kachama kamutu. Ni uelewa, ni vile tunasema makuzi na malezi ya watu fulani wanapopeleka jambo kwa umma, anapeleka ili kusudi ajifurahishe yeye, pengine ni kwa sababu anataka kupata kakitu fulani, wamsikie na yeye amesema nini, kwa sababu mate mdomoni hawezi kukauka bila kuzungumza, na wengine wanazungumza ili mradi tu wamezungumza. Kwa hiyo huyu naye alizungumza kama kuzungumza ajifurahishe na afurahishe wataalamu wake ili kusudi wampe ugali. Na hiyo ni desturi ya watu wengi, wanatumia fursa hii ya ajenda nzuri hii kuiharibu kwa sababu ya kujipa umaarufu. Hii ajenda haina umaarufu, tumesema ni ajenda ya Watanzania.
Je, unahitaji video zinazovutia ili kutangaza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii? Sasa utapata huduma za kutengenezewa video fupifupi za matangazo ya biashara yako zilizohaririwa kitaalamu zitakazokusaidia kuvutia wateja wako zaidi. Utatengenezewa matangazo haya kwa bei nafuu na ubora wake ni wa hali ya juu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692 31 82 13.